Hotuba hii imeandaliwa kwa kuzingatia maudhui ya hotuba ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhusu mapitio ya utekelezaji wa kazi za serikali kwa mwaka 2018-19 na mwelekeo wa kazi za serikali kwa mwaka 2019-2020. Mheshimiwa Naibu Spika, mapitio ya utekelezaji wa majukumu kwa kipindi cha mwaka 2018-19, nianze na makusanyo ya maduhuli. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2018-19 Wizara ilikadiria kukusanya shilingi bilioni 1 milioni 77 804 elfu kutokana na vyanzo mbalimbali. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 650 zilipangwa kukusanywa kutokana na viingilio katika viwanja vya Taifa na Uhuru, ambapo hadi kufikia mwezi Machi 2019 shilingi milioni 392 726 elfu na 58 sawa na asilimia 60 zilikusanywa. Aidha, shilingi milioni 369 elfu mbili zilipangwa kukusanywa kutokana na malipo ya usajili wa magazeti na majarida, ukodishaji wa ukumbi wa mikutano katika idara ya habari maelezo, pamoja na mauzo ya vitambulisho vya waandishi wa habari na picha mbalimbali za viongozi wa kitaifa, ambapo hadi kufikia mwezi Machi 2019 shilingi milioni 127 347 elfu 929 sawa na asilimia 35 ya lengo zilikusanywa. Kwa upande wa Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya, chuo hicho kilipanga kukusanya shilingi milioni 58 800 elfu ikiwa ni maduhuli yatokanayo na ada za wanafunzi. Hadi Machi 2019 chuo kilikusanya shilingi milioni 249 731 elfu 110 sawa na asilimia 425 ya lengo. Kuonyeshwa mubashara kwa mechi za mpira wa miguu kupitia televisheni na programu tumizi ni apps za simu za mkononi ni sehemu ya sababu za kutofikiwa ipasavyo kwa malengo ya makusanyo ya maduhuli yatokanayo na shughuli za michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa taasisi saba zilizo chini ya wizara, kiasi kilichokadiriwa kukusanywa ni jumla ya shilingi bilioni 32 milioni 761 620 elfu, ambapo hadi kufikia mwezi Machi 2019 shilingi bilioni 14 milioni 376 803 elfu 454 zilikusanywa sawa na asilimia 44 ya lengo la mwaka. Kuongezeka kwa ushindani katika biashara za huduma za utangazaji electronic media ikiwemo magazeti yani print media, kutokana na kasi ya ukuaji wa teknolojia katika sekta ya habari, hususan matumizi ya mitandao ya kijamii katika utoaji wa matangazo, na baadhi ya wadau wa sanaa, filamu na michezo kutojitokeza ipasavyo kujisajili na kutambulika kisheria ni baadhi ya sababu zilizoathiri ukusanyaji wa mapato. Wizara inaendelea kutoa elimu kuhusu manufaa ya kujisajili kwa kushirikiana na wadau.